Sasa wewe utafuliaje mtu nguo yake ya ndani? Mke wa mtu, sijui mume wa mtu. Tena dume zima, baba zima, sauti zito, unakaa kabisa chwaku chwaku unamfulia mwenzio nguo ya ndani.
Aliahidiwa atapewa platform za kuwa MC.
Kwa hiyo akimuomba na vingine atampa kwa sababu anataka kuwa MC.
Kwa sababu aliahidiwa au
Vijana.
Lakini Juma hujawahi kukosea.
ukiuliza
Story iliyopo pia ni kwamba MC Pilipili ameachana na Cute.
Ni kweli waligombana. Unajua kwenye ndoa wale wenzetu dini yao kidogo, imani yao tofauti na Waislamu. Wale wanatengana tu, sio kwamba wanaachana kama sisi. Asubuhi unapigwa ndoa, jioni unaachika, poa, potelea fresh tu. Umeona? Kwa hiyo kugombana katika ndoa ni vitu vya kawaida sana.
talaka haijaja ushaolewa. Kwa kawaida, yes.
Na imani sasa watakaa sawa, watarudi. Ndio maana Pilipili sasa hivi ipo kama mwenda azimu. Anatafuta hela kinguvu vibaya mno.
Lakini hawaishi pamoja tena.
Kuishi pamoja, waishi pamoja. Yule bibie karudi kwao. Lakini watarudishwa na kanisa. Kwa sababu atake asitake ndo kakubali mwenye kufunga pingu za maisha.
Na haya maneno ambayo wanasema MC Pilipili sasa hivi kama amefulia hivi. Kweli?
Kufulia sio kweli, yule si mchungaji.
So kweli yule ni mchungaji anawezaje? Hizo ni nini, choyo tu na kumuonea wivu kaka watu.
Hawezi kufulia yule.
Hawezi kufulia na yuko vizuri.
Mjanja sana yule mtoto wa Dodoma.
Yule ametumwa hela jamani.
Mjanja sana.
Lakini mke wake si yuko naye.
Karudi kwao, kajirudisha kwao.
Mke wake karudi kwao.
Atarudishwa na wachungaji. Yaani yule, yani ajisumbua.
Na hiyo kwa hasa Pilipili mimi ninachomuombea naomba aendelee kupiga maombi.
Hiyo ni kufa na kuzikana.
Yule mwanamke arudi kwa kaka yetu.
Kabisa.
Kwa sababu ni mwanamke mzuri sana tu.
Kwani chanzo ni nini Juma?
Mambo mengi, wengine anasema mtoto kasababisha. Mimi sipendi kuwazungumzia watoto kwa sababu watoto malaika, afu interviews zinabaki sio vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo chanzo cha ndoa yao wanajua wenyewe. Sisi tunachojua wamegombana. Nyewe note tu hiyo wamegombana.
Lakini pia tunachokijua hapa atarudiana kutokana na upako.
Ya, watarudiana kutokana na upako wa Bwana. Yaani ndoa yao hawawezi kukimbiana.
Upako wa Bwana. Hawezi kukimbiana.
Ulipo yupo. Utarudishwa tena na maji ya upako.
Hata na upepo wa kisulisuli.
Yaani utarudi. Sio kama Waislamu ndugu yangu, ubani kufanya mbaya jioni talaka zako kwenda kwenu kalime visamvu.
Na jioni na sisi wenyewe wanawake tumelegea. Ukitupa talika asubuhi jioni tunaenda kwenye ndoa. Yaani Eda anaenda kuna nini?
Anaolewa tena. Yaani tofauti na Wakristo. Wakristo ndugu yangu, hapo wewe ni kufa na kuzikana, eh?
Alimaliza Eda kweli kwa dua. Alimaliza Eda kweli kwa dua.
Bwana alimaliza eda.
Juma, kwa kumalizia
Sawa bwana, wanaotamani kufika Bei Kitonga.
Tunaelekezaje sasa?
Na
Sauti zaidi ya Wema Sepetu. Siku hizi Wema Sepetu na sauti base.
Juma, deni la Lokole limeisha?
Deni, mimi sijawahi kudaiwa wewe.
hajawahi.
Range ile nasikia kwamba
Maisha yangu sijawahi kudaiwa.
Wewe mbona una mdomo sana?
Sina maisha ya kufake.
Alafu mbona una mdomo mtoto? Umetumwa leo umchafue kakaangu.
Watu wanadanganya. No, ngoja nijibu. Sijawahi kudanganywa. Nina kadi original, ninalipa kodi ya serikali. Lile jina pale unavyoliona ni milioni 5 kwa miaka 3. TRA hata sasa hivi waje ita. Yaani najiamini 100%. Alafu sasa kwa surprise mwezi wa 4 nashusha chuma cha pili. Yaani sinaga ya kubabaisha.
Watu wanasema haya magari
Mwezi wa 4 ni birthday yako mwezi wa
Mwezi wa 4, mwezi wa 4.
unamkuta kuna mtu anayauza, ila wewe umepewa tu kwamba yani ushow off.
Lina mwaka mmoja sasa hivi. Mwaka mmoja tayari na miezi kama miwili na wiki kama mbili sijui. Mwaka imetimiza juzi.
Kadi hujawahi kuposti lakini au kadi hujawahi kuposti?
Sasa kadi hapo.
Kadi ile pale kwenye gari njoo nikuonyeshe.
Iko pale, ukitaka kuchukua
Walimwengu hao wanauliza.
Yaani wasijali. Mimi sinaga fake life.
Hizo stori za wewe utakuwa hiyo unachunga.
Mimi bwana sikiliza.
Stori za gari mpaka leo sio kuna kadi.
Sijaanza kutumia gari leo. Nimeanza Brevis, nimeanza Clown, Aria, Halia ndio imekuja hii. Na naenda tena kwa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo sio mlimbukeni wa magari. Mimi hata bodaboda napanda ndugu yangu.
Baada ya gari hiyo kutarajia na gari gani
Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Yajayo yanafurahisha.
yajayo?
Yaani yanafurahisha.
V8.